Sina, ni sina. Lekha, lekha, lekha khola ndio.
Ebu nifinyilie hapa kidogo.
Enga. Enga nimeweka hii nini, nimeweka hii maji chumvi wapi hapa?
Ebu finya hapa kidogo. Ah, sitaki, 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 sitaki. Ai, wasa, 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 wasa.
Eh?
Ai, hapa kidogo, hapa sini kidogo.
Kwani nasikia uchungu kila mahali?
Ai, wasa.
Ai. Enga pepi, pepi, stay with me.
Nice around hii sioni nikirudi.
Stay, eh? Sasa nilikuchukua kwa kwenyu Meru, nikapewa garantia ya 40 years, hata sijamalizana na wewe.
Ai,
Niliwacha wengine nikakuona wewe tu, please Kawira.
ai, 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 round hii sioni nikirudi.
Wacha stay with me please Kawira.
Ai.
Wacha kuongea hivyo vile unaongea.
Ai, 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 ai.
Enga pepi, mame, enga.
Sasa ni
Wacha tu mimi niende nitafute pesa alafu nifanye namna gani? Nikuje tuende, si ndio Kawira? Oh my goodness. Enga pepi. Pepi.
Ondiek Nyuka Kwota,
Mheshimiwa, ongeza hapo Profesa Dr. Ondieki Nyuka Kwota.
nasoma kulingana na charge sheet.
Ni walikosea.
Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 21 mwezi uliopita katika hospitali ya Afya Njema ulihatarisha maisha ya Bi Kawira kwa kumpa dawa ambazo zilikuwa sio za ugonjwa ambao alikuwa akiugua na zikamletea madhara ndani ya mwili wake.
Ndio.
Unakubali mashtaka leo ama bado unakataa?
Mimi nakataa na naendelea kukataa mpaka saa hii. I'm a qualified doctor, that one I know.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
And
Kunaye ushahidi mheshimiwa?
I'm acutely aware
Shahidi wa kwanza kizimbani, Bwana Ole Mnoma.
that I have many enemies.
Heshima kwa koti. Asante, ingia hapo. Majina yako kamili?
Naitwa Gladys Ole Munoma.
Majina ambayo iko kwa kitambulisho tafadhali.
Douglas Ole Munoma.
Douglas Ole Munoma, wewe ni wa dini gani?
Deni ya Jumapilini.
Wewe ni Mkristo?
Ee.
Asante sana. Inua hii juu.
Ee. Ee.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ee.
Mimi Douglas Ole Munoma.
Ee.
Rudia haya maneno nayosema.
Unaambiwa urudie maneno yale kiongozi wa huyu karani wa koti anauliza.
Ee. Ee.
Mimi Douglas Ole Munoma
Mimi Douglas Ole Munoma imeapa ya kwamba maneno itasema kwa hii mkoti ni ukweli kabisa.
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Douglas.
Bwana Douglas Ole Munoma, majina yako hayo.
Ee. Ee.
Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya mushungi na mutibwibwi.
Mchungi unamaanisha nini?
Mushungi na mutibwibwi.
Wewe ni nani? Mchungi ni nini?
Hii inasinganga kwa mlangoni ikishunga.
Yaani inamaanisha wewe ni askari.
Ee, na mutibwibwi.
Ehe. Mtibubu ni nini?
Inafanya kazi kutibu saa ingine kama mdosi.
Wewe unafanya kazi wapi?
Inafanya kazi hapa afya njema.
Aha.
Kwa hapo hospitali.
Ee.
Sema hivyo.
Ee.
Tarehe 21 mwezi uliopita nini kilifanyika?
Ee. Nikikumbuka hiyo siku mudosi yangu inaendanga inafanya inatibu, alafu ikitibu ni mkunywi. Ni mkunywi kunywi sana.
Unamaanisha mdosi wako ni yani,
Ni mkunywi kunywi, mudosi. Hiyo inaandika mimi.
hii ni hospitali ambayo unachunga, si ndio? Sasa ule ambao unasema mdosi wako ni daktari.
Daktari na ni mkunywi.
Unamaanisha nini mkunyu?
Mkunywi inakula trembo sana. Inamesa mesa, inamesa, inalewa, inakuja kama ni mlevi.
Oh, hiyo huwa analewa sana.
Ikikuja kama mtu ni mgonjwa polepole, saa ingine mimi ndio anafanya hiyo kazi.
Wewe unafanya hiyo kazi?
Nafanya hiyo kazi, mimi ni mnoma. Unaona hata nimevaa hii gloves. Nafanya kazi hata wewe unaweza pima.
Wewe.
Hiyo.
Nauliza swali, wewe mwenyewe are you qualified?
Niko qualified, hata nitataka kutibu wewe.
Angalia
Ni nini hizo ameleta hapa?
ameleta hapa shindano.
Ni for example mtu akigonjeka
Shindano ametoa wapi?
Umetoa hapa shindano?
kwa hospitali.
Mheshimiwa anasema kuwa amefunzwa hizi. Sasa inaonekana kama amepewa.
Sasa amekuja nazo hapa za nini?
Ni kutibu kila mtu.
Basi hiyo tarehe 21 umesema kuwa huyu jamaa ambao ni bosi wako alikuwa wapi?
Hiyo bosi ilikuwa hapo kwa hospitalini, mgonjwa ikakuja, ilikuwa ni mumama. Kukuja ilikuwa imefanywa faration. Ifanywe fafaration.
Operation? Operation ni operation.
Ikaingizwa huko ndani. Kuingizwa huko ndani, hii mdaktari ikaanza kufanya ushonyaji. Ikashona, ikashona, ikashona kufika 3/4. Ikakuwa hakuna kitu kwa mwili, ikashomoka hiyo daktari.
Nani huyo?
Unamaanisha ule mgonjwa akaletwa pale akaanza kazi lakini hakumalizia.
Ikashonwa half cast. Mdaktari ikaenda.
Aha.
Ikaenda kukula pombe.
Baadaye nini kifanyika?
Kukula pombe, unajua sasa imeacha ikiwa nusu. Imeshona, lakini kumbe ndani ilikuwa imeacha hiyo nini? Hiyo makondoro, hiyo mambo mingi.
Baadaye nini kifanyika?
Sasa kukula pombe sasa, unajua hii mzee imekuja kuchukua mtu yake, ikaenda. Sasa kuenda hivi wakarudi tena. Kurudi tena mzee, hiyo mama iko na mambo mingi sana kwa tumbo haijapona. Kumbe imefungua vitu ndani, ndio sasa kuulizwa ikakuwa sasa hiyo mzee ndio inafanya hiyo kazi.
Unamaanisha umesema kuwa kwa ufupi yule mgonjwa mwenye yule mgonjwa alikuja akamchukua, akachukua yule ikaenda na yeye na baadaye wakamrudisha akilalamika kuwa
Ilikuja mgonjwa ikaenda naye. Ikakuja tena kwa sababu ilikuwa tumbo iko na shida. Ndio sasa ikakuja sasa ndio mzee ikaonekana imefungia vitu ndani kwa sababu ni mlevevu.
Na wewe ulifanya nini?
Mimi nilikuwa naendelea tu kutibu, nilikuwa nashona hata ukikuja kama makatwa kidogo mimi nashona. Nashona kama gunia vile nashonangwa, mimi nimejua kushona.
Huyo daktari yuko hapo kwenye huyo daktari yuko hapo kwenye koti.
Hebu toboka uone. Ndio hii.
Ndio ile pale. Ni hayo tu mheshimiwa.
Ulikuwa unashona wagonjwa.
Nashona. Kama ukikuja nilipofundishwa na hii mzee.
Wewe umesomea udaktari. Wewe mshtakiwa una swali kwa ushahidi?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Mambo ya kudunga sindano na wewe ni watchman inapelekana namna gani?
Ulionyesha mimi nidungange shindano kwa sababu
No, nakuuliza itapelekana namna gani?
inapelekana ni mgonjwa na kudungwa.
Hivyo kuonyeshana kwamba hata uelewi ile kazi imekuleta pale, unatumiwa, si ndio?
Inaelewa. Na wewe.
Tutapelekana na wewe, I'm telling you.
Tunaye shahidi mwingine?
Hii kesi itakupeleka Hague.
Kuna shahidi mwingine wa pili.
Sawa sawa.
Asante kwa wakati wako. Shahidi wa pili, Madam Pam Njeri.
Majina yako kamili?
Kwa majina naitwa Dr. Pam Njeri.
Dr. Pam Njeri.
Ndio.
Wewe ni wa dini gani?
Ami ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Inua juu. Arudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Dr. Pam Njeri naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Dr. Pam Njeri naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Dr. Pam Njeri.
Daktari Pam Njeri.
Ndio mheshimiwa.
Unafanya kazi gani haswa?
We mzee, nini unakunywa hapa kotini?
Ni dawa.
Nani alikwambia uje na hiyo kitu?
Ni dawa.
Ni nini?
Hii si pombe, hii ni dawa.
Dawa ya nini?
Medicine ya homa, inatibu homa.
Unafanya kazi gani haswa?
Ami ni daktari, alafu pia mimi ni afisa mkuu katika hospitali.
Wewe ni daktari. Uko pale Afya Njema Hospital. Tarehe 21 mwezi uliopita, nini kilifanyika pale?
Ndio mheshimiwa. Ndio. Kuna mgonjwa fulani aliletwa na mume wake akiwa hali mahututi. Akacomplain akasema kuwa alikuja hospitali like 2 weeks ago, akafanywa minor surgery, alikuwa na shida, akafanywa minor surgery. Alafu after that amekuwa na shida zaidi. Amekuwa na excess pain kwa stomach, alafu pia amekuwa na swelling kwa ile kidonda. Bwanake pia alicomplain sana akasema ule daktari ambaye alimfanyia upasuaji alikuwa ni kama hayuko sawa. So from the signs ambazo alikuwa nazo tulifanya CT scan na tukadetect kuwa kuna cotton swab ambayo iliachwa ndani wakati alikuwa anafanya upasuaji.
Unasema kuwa kukuwa na cotton swab ambao ilipatikana pale.
Yes.
Kuna ripoti ambayo tuko nayo hapa, sijui kama ndio hii.
Ndio mheshimiwa. Yes, exactly. Ndio hii mheshimiwa. Yes, this is my signature.
Sasa mheshimiwa,
Ndio.
Alishona akasahau cotton ndani ya mwili.
Yes, akaacha ndani ya mwili.
maanisha kuwa ni lazima mtu akuwe makini sana, ama daktari ambaye amehitimu kufanya ile kazi.
Yes, ndio daktari, kwa sababu isipokuwa detected inaweza ku sepsis ama death. Yes.
Huyu daktari ambao tunaongea kumuhusu kwenye hii koti tunamuona, na mmefanya naye kazi kwa muda gani?
Ndio huyu mheshimiwa, ndio huyu. Tumefanya naye kazi kwa muda mrefu na hizi cases zimekuwa zikihappen. Afu ni daktari mzuri mpaka awards anapata. He's a very good doctor. Shida yake ni pombe tu.
Ulichukua hatua gani kama daktari?
So after kufanya CT scan tukadetect kuwa kuna cotton swab ambazo ziliachwa ndani, tulifanya surgical procedure ambayo inaitwa laparotomy. Ndio tukaitoa hizo symptoms ambazo alikuwa nazo zika resolve.
Mkafanya laboratory.
Ndio.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Ndio.
Mshtakiwa na swali kwa shahidi.
Niko na swali. You are a surgeon like me.
Saidia kwa hii kesi.
Yes.
Mgonjwa akimeza pamba unafanya nini?
Symptoms za kumeza na za kuachwa ni very different.
Iko tofauti namna gani? Kwani tumbo ni ngapi?
Tumbo ni moja, sikatai, lakini hiyo shida yake ilianzwa hasa after umemfanyia surgery.
Yeah. Unaweza taka kuchukua Cheo yangu, si ndio?
Ah, hapana, already mimi ni mkubwa kukuliko, kwa hivyo sitaki cheo yako.
That is what mbona
We mzee, unajua hapa tuko kotini, umemaliza maswali.
I can actually na maswali ingine kwa huyo.
Tunaye shahidi mwingine?
Hakuna shahidi mwingine, afisa wa polisi. Asante kwa wakati wako.
Yeah. Saa ingine
Mimi Bangili Ali Baruako anaapa ya kwamba ile maneno atasema ndani ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Afisa Ali Baruako, unafanya kazi katika kituo gani cha police station gani?
Ndo mimi amesema Soweto.
Unaweza mtambua yule mshtakiwa?
Yeah, anaitwa Daktari Ondiek.
Tueleze kidogo kuhusiana na kesi yenyewe.
Sisi alipata simu kutoka Afya Njema nini hospital. Ikakuwa iko daktari yao ambayo wamejaribu kudeal na yeye sababu yeye anafanya kazi akiwa mlevi. Sasa hii kesi ilikuwa alikuwa amefanyia mgonjwa operation. Alafu mgonjwa akaenda nyumbani. Baada ya wiki moja, wiki mbili, mgonjwa anaanza kuzidiwa. Kurudishwa hospitali wakafanya scan, ikapatikana alikuwa ameacha cotton wool ndani ya tumbo. Ile sehemu alikuwa amefanya operation.
Kama afisa wa polisi mkachukua hatua gani?
Sisi alishika yeye sababu bado alikuwa anakuburi. Hata bado akiulizwa swali anajibu vile anataka. Na unaona alikuwa amehatarisha maisha ya hii mwanamke.
Asante sana mheshimiwa, ni hayo tu.
We mshtakiwa, uliza maswali.
ndio. Okay, nitauliza, no problem. Police officer, nasema kuna pamba iliachwa ndani ya tumbo.
Ndio.
Ulikuweko wakati ya surgery?
Hapana, mimi sikuwa.
Kuna uwezekano alipoenda nyumbani ndio alimeza pamba?
Hata angemeza bamba angeenda bande hiyo. Hiyo bande ni bali wewe alikuwa amekata alafu akashona.
No, I'm asking you. Kuna uwezekano we ni bibi ya bwana yake?
Hakuna.
Ala, sasa hayo ni maswali
Hapana.
Eh?
gani?
Ndio nashindwa.
Ndio nauliza kama bwana ya hiyo mama can be her boyfriend.
Daktari,
Is it normal or abnormal?
naomba kiongozi wa mashtaka, naomba tuahirishe koti kwa muda wa dakika 20, at least akuwe sober.
Eh?
Akuwa sober.
No, I'm good. I'm good. I'm very good.
Sawa mheshimiwa.
Na sasa ikiwa maswali yanakushinda kuuliza,
Very good. Leta ile unataka, bring it on, bring it on. Come baby.
wewe ndio unatakiwa umuulize maswali.
Come baby, come.
Wewe ndio uliza swali.
Hukujua nani aliacha pamba kwa tumbo, si ndio?
Wenda alifanya hiyo surgery na akamaliza.
Lakini haukuwa kwa hiyo theater.
Sikuwa.
Haukuwa. Yule mama akifanyiwa hiyo operation, alikuwa amelala ama alikuwa anafanyiwa surgery akiwa ameamuka?
Alikuwa amelala.
Kwa hivyo hakujua nani aliacha.
Lakini si wenda alisign kuingia kwa theater na
Mtu yoyote.
Wewe sasa wewe kama wewe ndio ulikuwa daktari, si obvious ni wewe.
yeye.
Tunaye shahidi mwingine?
Asante sana. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa, kunaye shahidi mwingine wa mwisho. Bwana Makoa,
They want to kill my wife, and yet I was
Ati
wewe heshimu koti, heshimu koti.
just
No,
Heshimu koti.
Yeah, ndio.
Ingia kizimbani.
They want to kill my wife. You see here,
Heshima kwa koti,
Wewe.
judge.
heshima kwa koti.
You see here.
Heshima kwa koti namba.
Yes, nimeinama.
heshimu koti hapo, alafu niletee hiyo.
Yes. That guy, that doctor, she want to kill my wife.
Thank you. Aya, aya, kimya, kimya.
And you know, you. Sawa. Sawa.
Majina yako kamili.
Alphonse Makacha Totumakoa.
Alphonse Makacha Totomakoa.
Kawera.
Ile majina iko kwa kitambulisho.
Si ndio hiyo nakwambia?
Wewe unaitwa Kawera.
Ah, Kawera ni pipi yangu mheshimiwa.
Nataka majina yako.
Alphonse Makacha Totumakoa.
Sema hivi.
Alphonse Makacha Totomakoa. Wewe ni wa Senegal.
Naendanga nini siku hizi mimi ni wa Methodists.
Eh?
Eh?
Methodists.
Hiyo ni gani?
Mi hata sichwangi nasikianga tu anaita Methodists.
Na ukienda huko unashika vile wanasoma.
Mi nashikanga mheshimiwa ni kama Krishna, Krishna, Krishna namna hivi mheshimiwa. Krishna.
Hare Krishna.
Ale Krishna mheshimiwa.
Na mbona hujanyoa nywele?
Walisema yangu ni natural.
Hebu tuendelee.
Haya, inua mkono wako wa kulia.
Ya kulia.
Mimi Alphonse Makacha Totomakoa.
Mimi Alphonse Makacha Totumakoa na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti it is true.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti ni ukweli. Sema ni ukweli.
Sema ni ukweli.
Rudia yale maneno nasema bwana. Sema ni ukweli.
Sema ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Makwa, weka mkono chini.
Ndio.
Au unafanya kazi gani?
Kibarua ya nini kulimia watu shamba, vitu kama hizo.
Oh, vibarua, vibarua.
Vibarua tu kidogo. Ile ni angalau nijikimu maisha.
Angalau ujikimu maishani.
Na bibi yangu pia anafanya kazi ya kuuza mrenda, vitu kama hizo.
Sawa.
Ilikhubi, unajua ilikhubi? Na masebebe.
Hiyo ni nini? Hiyo ni kienyeji.
Hizi mboga za kienyeji.
Sawa sawa. Sasa nyinyi wote mnafanya kazi ili iweze kujikimu pale. Na unaishi wapi?
Kwa nyumba.
Ndio, na hiyo nyumba iko wapi? Mnaishi sehemu gani?
Karibu na kona hapo tu.
Sehemu gani? Yaani sehemu ambayo mnaishi ni sehemu gani?
Oh, pande ya Oh,
Yaani mtaa gani unaishi?
Mtaa gani?
mtaa, ungeuliza mtaa ndugu yangu.
Ndio. Mtaa sawa.
Mtaa naishi Katwekera.
Katwekera. Tarehe 21 mwezi uliopita, kuna tukio ambalo lilitokea.
Ndio.
Unaweza tueleza kile kilichofanyika?
Of course naweza eleza.
Ndio.
Sasa iko namna hivi ndugu yangu. Now you see, my wife, she was very, very sickness. Now, the way I was conduct that sickness, my wife, we went to the hospital.
Kama una shida na kizungu,
You see the stomach under the belly.
Wewe ongea na lugha ya taifa.
wewe kama una shida na kizungu, ongea na lugha
Haelewi Kizungu, si ndio?
Hata mimi sielewi.
Wewe unajua
Nyinyi wote hamuelewi haya.
Sasa hiyo ni kizungu gani unaongea?
kizungu yako haieleweki.
Okay, sawa, acha niende na Kiswahili kama hiyo ndio utaelewa.
Kiswahili.
You see, bibi yangu alikuwa mgonjwa. Sasa hiyo siku nikampeleka nini hospital.
Hospitali.
Akaenda akatibiwa. Kutibiwa sasa akapewa discharge ya kufanya nini? Ya kurudi nyumbani.
Kutolewa.
Tukakaa kaa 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 kama wiki mbili, wiki moja hivi. Bibi yangu now she started to do what? To be pregnant. You see?
Ah?
Unamaanisha nini?
Kufura tumbo, kufura tumbo mheshimiwa.
Mzee. Si nimekwambia utumie lugha ya taifa. Sasa to be pregnant ni kuwa mjamzito.
Yeah. Oh, ni confusion. Sasa bibi yangu akaanza kufura tumbo.
Akaanza kufura tumbo.
Kufura tumbo, tukaangalia vizuri ni pale alifanyiwa nini? Operation.
Operation ya.
Ile inaanza kutoa nini? Usaha. Nikachukua hatua ya kufanya nini? Kurudi tena hospital.
Hospitali.
Tukampeleka huko. Sasa kumbe huyu akaenda akafanyiwa ile inaitwa Scandinavia. Hii Scandinavia ya kumpika picha ya kwenda CT scan mheshimiwa.
Nini? Akafanywa CT scan.
Sasa kumbe bibi yangu aliwekwa pamba ndani ya nini? Ndani ya tumbo. Wakati akimfanyia operation iliseekea ndani.
Na
Sasa iliseke pamba ilianza kupata ile tissue
Ati ilizeeka, kuharibika, kuoza ama
kuoza, ndio hiyo mheshimiwa.
baada ya hiyo mlichukua hatua gani? Nini kilifanyika baadaye?
Ilibidi tupige ripoti kwa sababu huyu dokta hakumfanyia nini kuto pale
Sasa wale walikuwa wanafanya ni wengine, daktari wengine, sio yule.
ni wengine.
Uliwahi patana na huyo daktari?
Niliwahi kupatana naye.
Unaweza kumuona mtambua kwenye koti?
Si ndio? Nani ajui mlevi? Nani ajui mlevi kwa hii dunia?
Unaweza mtambua kwenye koti?
Naweza mtambua. Si ndio ule pale ule.
Yuko wapi? Ni hayo tu mheshimiwa.
She want to kill my wife.
Wewe mshtakiwa una swali?
Yes.
Ndio, niko na swali. Bibi yako kamleta hospitali, akatibiwa, akapona.
Yeah, we went to the hospital. Yes. No, she was.
No, akapona ukaenda naye nyumbani, si ndio?
Yes. Now you are.
At what time did you decide kwanza kukula pamba kama ugali?
Yes. No, hatukukula pamba. Ni wewe ndio, you are a doctor. Na wewe ndio
Bibi tunaongeaje na hiyo kitu?
Wewe
hata bibi yangu yuko ndio huyu. Ndio huyu bibi yangu mheshimiwa.
Ndio mimi nauliza, ndio nauliza, if the wife is there, mbona ukakula pamba badala ya kukula
Ndio huyu hapa bibi yangu.
Wewe nyamaza,
ugali?
Nyamaza, ndio ulikuwa unatuulia pipi, ulikuwa unaniulia
vibaya.
Wewe sikia, wewe mama nyamaza.
pipi
Wacha bwana yako ajibu maswali.
Ndio, let's go on. Ulikuwa theater akifanyiwa?
Nilikuwa lakini sikukuwa ndani ya theater,
Huko ndani
Hauwezi kuwa we huwezi kusema mambo ya hakuna pale utakuwa kwa theater sasa ile mtu
tulikuwa nje, TV ilikuwa hapo. TV.
TV.
anafanyiwa operation.
Mimi
No, lakini si saa ile, ngoja mheshimiwa, saa ile mtu anafanyia operation, si TV iko hapo hivi.
Kwani TV wapi?
Mnaona vile anafanyia operation. Eh?
Wapi?
wapi?
Kwani mko dunia gani?
Kwani hii ni ya sinema mlikuwa mnafanya? Mlikuwa mna act?
I'm telling you. Nilikwambia hii mambo ni mbaya itakufunga.
It's okay.
Nikimwambia hii koti. At no one given time niliacha pamba ndani ya mwili ya hiyo bibi yako. Wewe ndio unaweza elezea mzuri pahali hiyo pamba ilitoka, Wakati ile mlikuwa mnafanya kitu inaitwa clinical toileting. Alipoanza kidonda ilipokuwa na usaa, ukatumbukiza hiyo pamba ndani ya tumbo ya bibi yako.
Look here. No, look here.
Naweza kuwa nasema rongo?
Unaweza sema ulongo. Look here, young boy.
Mzee, tuulize maswali ambayo yatakusaidia kwa hii
Yeah, eh.
Ndio.
kesi.
Young boy,
Yes.
Wewe.
I'm telling you, next time, if you are doing the surgery to your wife and husband, I beg you, don't leave any single makasi wanaitanga namna gani, mheshimiwa?
Ah.
Sasa kama hujui kizungu unaongea nini?
Okay, don't leave makasi inside the stomach of the human being and the pamba inside the human being.
Si ungeongea tu Kiswahili.
Unawacha hizo tools ndani
No.
Mzee, umemaliza maswali.
kwa nini?
Sina maswali kwa huyu. Sasa anaropoka tu hapa, leta saidi
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi
ingine.
Asante sana.
wake.
No, anieleze kwa nini alikuwa anawacha hizo vitu.
Wewe umemaliza?
Asante sana, asante
Hebu toka.
Eh?
sana.
Toka, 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 toka.
Umepeana ushahidi wako, ondoka.
Alphonse, asante
Eh.
Ushahidi wako tumeupata na tumeuelewa.
sana.
Eh.
Asante.
Sasa hiyo mmeiwacha namna hiyo, imeisha namna hiyo.
Ondoka wewe.
Hatujawacha, si umemaliza?
Wewe.
Oh.
Kesi bado inaendelea.
Twende.
No, kama unataka pisi ya pamba utapewa.
Wewe tulia.
Lakini next time don't do that because I will dismiss you.
Heshimu koti uondoke.
Heshima kokote ukitoka tafadhali.
Wewe mzee, unanisikia vile nasema?
Ndio.
Katika kesi hii ambapo shtaka limekushtaki liko katika kifungu cha 63 sehemu ya mia, ngoja, sehemu ya 322.
Tajitetea tu hapa. Ndio. Ndio.
Na koti inakuuliza utajitetea ukiwa pande gani?
Nitakuwa hapa. Vile unaona, yaona, I'm a qualified doctor. Nimefanya Oxford University, nilianzia UoN, University of Nairobi.
Unaweza kuongea, wacha kushinda unarudia, unarudia, unarudia.
Nikakuja nikaenda Harvard University. So you see, you should be addressing me as Professor Dr. Ondieki Nyuka Kwota. I've always been an A student tangu kuingia katika darasa. Hii kazi ya daktari, let me tell you, ni ngumu sana. Kuifanya ukuwa sober is not easy. Before niende theater, naenda na kunywa kidogo so that my hands can be steady.
Kama vile nilivyokuambia, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 322.
Ndio. Yes, waona.
Unatakiwa ufahamu ya kwamba ikiwa wewe ni daktari ambaye amehitimu kabisa na anaelewa kazi yake ni ya kutibu watu walio wagonjwa, si lazima unywe pombe ati ndio uweze kufanya ile kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana hata wakati ukisomea hukunywa pombe ndio upate kuhitimu, uliisoma ukiwa soba. Na ikiwa utakuwa ukifanya kazi ukiwa mlevi, ati mgonjwa akiletwa hata emergency, saa ingine naona inatokea kwa barabara, daktari wakienda kupelekea wagonjwa hawako, wako kwa baa wanakunywa. Na ukitolewa kwa baa wewe ni mlevi. Hata utajua pale surgery inatakikana kufanyiwa ama ni wapi. Hali umehatarisha ya maisha ya ule mama. Eh? Kama hata ikugunduliwa mapema hiyo pamba singeozea huko na huyo mama afe. Hiyo ni tabia mbaya sana, na koti hii haitavumilia madaktari kama wewe. Koti imekufunga kifungo cha miaka 7, na pia naomba koti inaomba kule ndani, ukiwa huko huko ndani upelekwe rehab. Na pia hata natoa onyo kwa mahospitali, hiyo mambo ya kuachia walinzi wa mlango kwenda kutibu wagonjwa na hawana ujuzi wowote.
Mtapata wapi? No.
Hata huyo mtu alikuwa hapa kutoa ushahidi angefaa ashikwe na yeye ashtakiwe, kwa sababu hana ruhusa ya kutibu mgonjwa maana hajahitimu.
Sasa
Koti hii imekwisha.
imeisha.
Kesi yako yani imekwisha.
Sio comrade power wale wanataka.